Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Kichafue TV baada ya mchezo wa jana kuweza kumalizika Simba pamoja na Azam. Hii raundi ya pili kwa ujumla, hii inatuonyesha ni ligi ya aina gani, lakini pia tathmini ya kina namna ambavyo timu zinaingia uwanjani na zinavyocheza na zimejiweka kwenye madaraja gani. Tuko hapa na Azuka, tutafanya upembuzi yakinifu kuhakikisha kwamba ligi hii kuwa ya nne barani Afrika ni vitu gani hasa vinachagiza mpaka ligi hii iitwe bora sana, hasa tukiangazia mchezo wa jana kwa umakini ya sare ya magoli 2-2. Karibu Azuka, tuambie kwanza, cha kwanza, hii ligi kwenye raundi hii ya pili imeonekana kuwa ya moto, inaashiria ni ligi ya aina gani na pengine ni kwa nini pewe sifa kubwa ya kuwa ligi ya nne barani Afrika?
Nashukuru sana Kichafue TV kwa kunikaribisha kutazama ligi ya Tanzania. Imekuwa ni ligi ya namna gani barani Afrika ambapo sasa hivi imepewa hadhi kubwa kuwa ligi namba 4. Ni ligi ambayo imenionyesha kitu kikubwa sana kuna mzunguko wa pili tofauti na mzunguko wa kwanza jinsi ulivyokuwa unacheza. Mzunguko wa pili umekuwa ni mzunguko wa kasi, mzunguko wa kutafuta mbinu, lakini mzunguko wa kutafuta pointi tatu na wachezaji kutumia akili kubwa zaidi. Mchezo kisha wanasema wanamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa mchezo wa kuisha, na wakiokota pointi moja hata tatu wanapiga magoti kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama jana Jean Ahoua na wenzake wengi kina Mpanzu walipiga magoti kumshukuru Mungu kwa pointi moja. Kwa hiyo inatuonesha ligi imekuwa ni ngumu, ligi na kasi. Kama mtu anaokota pointi tatu anaokota kiuhalali kwa mchezo wa jana, kwa nikianzia mchezo wa jana wa Simba na Azam, mtu anaokota pointi moja kihalali tofauti na michezo ya nyuma.
Pengine kwa haraka haraka kwa kumalizia malizia ni kwamba ligi imeonekana kuwa ya moto, kila timu ikiokota alama tatu pengine inaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupiga magoti. Tuangazie pale juu kabisa. Yanga anafuata Simba, anafuata Azam na timu zinginezo kushuka huku chini. Ubingwa umeonekana kuwa kizingikuti, pata potea. Bado mechi kadhaa zinaamulia. Hii inaashiria moja kwa moja kwamba walimu wanahitaji kufanya kazi ya ziada hata kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu bara.
Walimu wanahitaji kufanya kazi ngumu sana kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu hicho kimeonyesha kabisa katika michezo kadhaa. Unauona uwiano wa point umekuwa 1 2, sasa hivi imesogea pointi 2. Hivyo inatuonesha ligi ni ngumu. Yaani ligi ya Tanzania imekwenda sawa kidogo na ligi zingine za England, Ujerumani na Spain. Utofauti wa pointi 1 2 unaleta changamoto kubwa katika ligi na unawapa walimu nguvu zaidi kuongeza mbinu na kuongeza akili walioipata darasani, jinsi gani wanaweza kupata pointi tatu muhimu kwa kila mchezo unaokuwa mbele yao.
Asante. Hii ni Kichafue TV, tathmini ya kina tu kuhusiana na mchezo wa jana. Ligi kwa ujumla raundi ya pili tunaionaje? Nafikiri umeshaielewa. Ndio kufuatilia, subscribe, comment na kulike kile ambacho kinaendelea. Tutaleta mengi mazuri ambayo yatakuwa yanakukonga moyo wako na kuendelea kuyafuatilia.